Ni mapambano ya magendo katika wilaya yetu ya Kyerwa kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi yetu hazitoki nje ya mipaka. Nasema kamati ya ulinzi na usalama, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya wilaya ya Kyerwa vinapambana kwa nguvu zote kuhakikisha rasilimali za nchi yetu, kahawa, madini ya bati, ng'ombe, kila aina rasilimali haitoki nje ya mipaka bila kufuata taratibu na sheria. Katika mapambano hayo kuanzia Januari mwaka 2019 mpaka sasa hivi mwezi huu Septemba, tumepata mafanikio makubwa sana katika hayo mapambano. Na nikisema hivyo ni kwamba katika upande wa madini ya bati, madini ya tini ambayo tunazalisha katika kata ya Nyaruzumbura katika mgodi wa Syndicate, tumefanikiwa kukamata karibu kilo 2152.45. Haya ni matokeo makubwa sana katika kupambana kuhakikisha rasilimali za madini ya tini katika wilaya yetu ya Kyerwa hayatoki nje ya mipaka. Na haya madini yalikuwa yanachukuliwa kwa magendo kwenda kuuzwa nchi jirani ya Rwanda. Kwa hiyo vyombo vyetu vya ulinzi na weledi wao mkubwa, uimara wao, vimepambana kuhakikisha kuwa hii rasilimali ya madini hizi kilogramu 2152.45 hazivuki nje ya mipaka. Tumekamata na hiyo stock ipo katika vituo vyetu vya polisi, na baadhi ya watuhumiwa tumeshawatia mbaroni kuhakikisha tunawapeleka katika vyombo vyetu vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Nasema hakuna jiwe litakalosalia katika kupambana mapambano ya magendo. Hizi kilo 2000 zilikuwa zinatoroshwa kwenda nje ya mipaka, lakini kwa umahiri mkubwa wa jeshi letu la polisi kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi ilifanikiwa kukamata huu mzigo mkubwa ambao una thamani ya shilingi milioni 43,091,899. Ni pesa nyingi sana kwa kweli. Vile vile tarehe 7 mwezi wa 9 katika kijiji cha Nkwenda, jeshi la polisi kwa umahiri wao mkubwa limefanikiwa vile vile kukamata madini ya bati ambayo yalikuwa yanatoroshwa kilo 72.35 ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi milioni 1,721,465. Haya ni mafanikio makubwa sana katika mapambano kuhakikisha rasilimali za madini hazitoki nje ya mipaka, hazitoki nje ya mipaka yetu na kwenda kuuzwa katika nchi jirani.